It looks like you lost another one.
Alafu msitupe kikula. Namba 4, come. Kuja. Wewe ngoja, umpeani t-shirt. Hebu muite. Ndio tunataka kuselect hapa hawa na hawa, tumix na sisi, alafu tupige na maboys. Tunataka kupiga saa hii. Utaipiga?
Nataka unakuwa unachangamka manze.
Huyo shika kabisa. Wacha, wacha. Watu wasonge mbele, songa mbele wewe. Songa mbele.
Sisi zingine atatumia. Atatumia. Ziko hapa.
Sean, unauza.
Sean, wewe unatembea ama unacheza?
Natembea yeye.
Huyu ndo ako
Huyu ndio anataka, acha huyu abebe, si ndio? Haya.
Kwa majina mimi naitwa Juliana Olayo na mi ni rafiki mkubwa sana wa Julia, my namesake, Silantoi. And nataka tu kuambia kitu moja. You have a very good daughter.
Ambaye mmemtuma na amekuwa rafiki yangu kwa muda. And one funny thing about Open Talk with Juliana, that wakati nilikuwa naanza hizi shughuli za community, I'm a social worker and a humanitarian. Julia ndio amenishikilia mimi. Julia has really supported me and it's been such a blessing. So alinipigia juzi na akaniambia ako na event. Yeah, it was short notice, but nikasema unajua saa ingine ni muhimu kurudisha mkono because tusiposhikiliana hatuwezi enda mbali, si ndio? So that's why niko hapa siku ya leo. Tumeshukuru mmetukaribisha huku Narok, na sitaki kuchukua muda mwingi. I think kuna sessions zilikuwa zishafanywa mapema za watoto. Kile naweza sema ni wanafunzi, si mnasikiza, mmesikiza vile mmeambiwa kutoka asubuhi kweli? Lakini mimi kuna vile napenda kufanya kazi, nilikuwa nikuje niongee na nyinyi, nijue shida zenyu. Huwa naenda kwa mashule, na umuhimu ya kuenda kwa mashule ni kujua ni shida gani ziko pale. I have never been to Narok, na kama walimu naweza ona mko na kazi mingi sana, kwa sababu sikujua hii shule iko na watoto wengi kiasi hichi, na I would really love, with your permission, kama tunaweza rudi kwa hii shule the right way. I would really love, I would feel very bad, nasikia vibaya nikiongea na nikuwe sijaingiana na hawa watoto, kwa sababu mi napenda watoto sana, na hao ndio napenda nikikaa nao najua wako na shida gani na naweza wasaidia vipi. Nimeona kuna challenges ziko hapa. Kwa shule kuna challenges za watoto wale hawana school fees, kuna watoto wale hawana uniform, vitu kama viatu. I think with the team ya kina Kaguse na Silantoi, we can do so much together. Mi kusema ukweli, kama Open Talk with Juliana, I was to go to Mombasa. God willing, that was our next plan. But nataka tu kuambia hivi, we will come to Narok. We will come to Narok. Na prefer, kwa sababu tayari tuko na ndugu na dada zetu wako Mombasa. Na prefer hao watoto, all they need is mentorship and support. Tumekaa hapa na watoto dakika kidogo sana and they are very eager. Hawa wanafunzi wako eager, wanataka kusoma, kama ni mpira. Hii community inaweza toa watoto wa maana sana. Kwa hivyo mi nasema sitaki nifanye kazi ambayo haitakuwa nzuri. Nataka nirudi tuongee na watoto, kama tutaifanya pamoja, we can come as Open Talk and organize it as an event. Na tufanye tu pamoja hiyo partnership, tuone ni lini tunaweza kuja kama shule itatupatia ruhusa tena. So mi naweza ambia kama ni watoto wa kiume, mnaona tu sahii mambo ni ngumu sana, msome kwa bidii. Tunaona zile shida ziko, mko na shida sana kama watoto wa kiume kwa familia, mko na majukumu mengi, kuna hiyo kwenda kuchunga ng'ombe, kuna nini, lakini masomo pia ni muhimu. Watoto wa kike, hapa kuna watoto nimeona ni warembo kabisa na ni watoto wako na akili sana. Msikose kusoma, masomo itawapeleka mbali na Mungu ataweza kuwapeleka mbali zaidi. Kwa hivyo, kwa sababu ya mvua na kwa heshima ya watoto wafike nyumbani mapema na hata si tuweze kurudi pale Nairobi, ninaomba kabisa kushukuru Mungu kwa siku ya leo. And Julia, wherever you are, you're not here, but believe you me, you're well represented. Your team has done a good job. You're well represented, and I promise you, a time like this next year, tutakuwa tuna celebrate the power and the passion that you have for your community. So thank you very much, and God bless you all.
Thank you for the journey mercies to this place, dear Lord. It's been an amazing and an enjoyable day in your name. Father Lord, I dedicate Enoseia into your able hands. Dear Lord, may you be with them, the upcoming talents, the children, the parents, the teachers, and the community as large. Dear Lord, may you bless them, may you give them all the sweetness, the glory, the honors that they deserve, God. They are a good community. They did welcome us with happiness.
With love, with extreme joy. We can't take it for granted, dear Lord. It's because of you. You blessed this day and you made it an honor. Thank you for the evening that we've had. Thank you for the good times that we've shared. Thank you for this family. Thank you for those who are traveling back to Nairobi. Those who are remaining behind, God bless them as well. Dear Lord, be with us. Bless us, our journey, our paths. Walk with us. Don't forsake us, dear Lord. I know sometimes we fall short of your glory, but dear Lord, I know that the love you have for us is so unconditional. Father Lord, be with us throughout the night until we meet again here, same place, with the same people, with extreme love, extreme joy, extreme peace. Dear Lord, will give you honor and glory. In the mighty name of Jesus Christ, I pray.
Amen. Sasa ndio maana nimesema tukuja kaa tutaachana hapa hivi, tuachane tukiwa in conclusion ikuwe smooth. So that is it. So Julia alikuwa amesuggest pia vile hizo balls zitagawanywa na hiyo order yake tu ndio tutafuata. So that is it. Alikuwa ametuma, huyu ndiye anajua vile zitagawanywa.
Yeah. Well, we are so happy. We are happy. I should register thanks, on the behalf of our head teacher community and the staff. Najua wengine tumejua majina yenu, labda hao walimu wetu hamjaweza kujua their names, na ni vizuri shauri, I know you'll meet. Right there we have Mr. Just greet them, Mr. Mwenja.
Yes, good evening, everyone. Good evening. I'm Mr. Mwenja.
Our health teacher is in charge of health in the school. He tells us to wash hands. That is why you found some containers there. He's in charge of that. Next.
Yes, good evening. Good evening. I'm Mr. Oyagi Steven. Welcome.
Mentor in the school. Next.
Hamjambo wote. Kwa majina yangu naitwa Mary Shadrack.
Yeah, our school here, the teacher here. Then next.
Hamjamboni nyote. Yeah, I'm fine. I'm from this school.
So good evening. Good evening. I'm Mr. Muyori Simon.
Yeah. Where are other teachers were also putting input. There is teamwork. Yeah, I greet them.
How are you? I'm Ken. Ile timu imewachapa.
Ni
Tunarudi.
Home and away.
Yeah, unfortunately, he didn't get a T-shirt. So I'm also in the problems. I'm in trouble because he is asking me, where is my teacher? And then I'm responding that this one was due to administrative work.
So, ni same tu na vile hata sanitary towels we normally say class 6, 7 and 8 ndio ile time watoto wanaona hiyo hedhi. And what we advise sana sana, hizi sanitary towels hazipelekagwi nyumbani, zinakaaga na the school sana sana, kwa sababu hapo kwa shule ndio unapataga msichana anaanza ile hedhi yake akiwa kwa shule. So we normally like creating like a sanitary bank. Shule isikose sanitary ati sababu mtoto hapo amepata hiyo emergency. So kama ni primary, mi bado ningesema hizi zetu, sijui za secondary zilikuwa zimegawanywaje, but hizi zingeenda kwa primary zikae tu mahali na teacher ule anaweza kuwasimamia watoto.
Hii area unajua inasemekana wasichana wale wanatoka kwa highlands kama hizi wana pumzi sana, na waona hata Laikipia endurance iko juu, ni technique tu ya ball unaweza pata hawana, lakini ile kukimbia 90 minutes wako nayo.
Hata uliwaona huko vile wanakimbia.
Nimeona.
Si uliona wanakimbia kama swara?
Sana. So wapatie hiyo chance walimu wale wana interest kama coach hapo, ama una interest ya coaching?
Ninayo.
Juu una timu
Wako nazo. Even this one, hata huyu ni goalkeeper.
Na hiyo ni mzuri.
Simon. Ni goalkeeper mzuri.